Ninashukuru Mungu kweli, nina furaha na najisikia raha moyoni. Majina yangu naitwa Isaac Hosea, mratibu wa vijana kanisa letu la FPCT Shalom Temple. Kama unavyoona, tunayo sherehe ya vijana ambayo leo ni kilele cha wiki letu vijana. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, ametupa kibali cha kufikia siku hii yetu pekee ambayo tunasherekea sikukuu yetu ya wiki la vijana kwa Shalom. Hii sherehe toka mwezi wa 6 tulipomaliza wiki la kitaifa, tulianza maandalizi ya kuandaa sherehe hii na tunashukuru Mungu, sherehe imeenda vizuri na tulitegemea kuwa na vijana wengi zaidi, lakini tuna wastani wa vijana 150 ambao wameshiriki kwenye sherehe hii ambayo ni tofauti kidogo. Mwaka jana tulifika 100, ila mwaka huu tumezidi 50. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Okay, ni kweli mwaka jana tulifanya kazi ya kununua viti vya watumishi wa Mungu na tunashukuru Mungu alitusaidia na madhabahu yetu imekaa vizuri na pendeza sana. Ni kazi ya vijana walifanya mwaka jana. Kwa mwaka huu iko senta yetu ambayo tunaiandaa, tunaitengeneza kule Busoka. Tumeelekeza nguvu kule. Kwa hiyo tunalenga mambo yatakapokaa vizuri tuanze ujenzi kwa ajili ya senta yetu kule Busoka. Taketi yetu ni kuongeza eneo. Kwa mpaka sasa tunasubiri akijitokeza naye uza eneo, tuko tayari kwa ajili ya kuongeza eneo, lakini tuna target ya pili ya kujenga nyumba ambayo itakuwepo pale ambayo itatumika kama ulinzi wa eneo letu wakati tukiendelea kujipanga kufanya mambo mazuri zaidi kwenye senta yetu. Nianze na kiongozi mwenzangu ambaye unanitazama sasa. Ni muhimu sana kama kiongozi tukae chini na kubuni kufanya vitu vinavyowafurahisha vijana wetu. Sana maeneo mengi kuna viongozi wanaona kama vijana hawako na ushirikiano nao, kumbe changamoto kubwa ni kutokubuni vitu vya kuwagusa vijana. Kwa sisi tumebuni kuwa tunafanya sherehe kweli, huwa kuna wiki la kitaifa na tunashiriki kwa uaminifu, lakini kwa ajili ya vijana tukaweka na wiki lingine kwa ajili ya vijana wetu tu Shalom Temple, ili iwe sababu ya vijana wetu kuendelea kuwa pamoja nao na kuendelea kuonyesha ushirikiano kwetu. Lakini neno pia la mwisho kuambia viongozi, ni muhimu kama viongozi pia utengeneze uhusiano mzuri na mchungaji wako na baraza la wazee unapopeleka maono yako ili wayapokee na wayapitishe. Vijana wa Shalom Temple na wengine wote ambao mnanitazama, ningewaasa ya kwamba wakati huu ni wakati wa sisi vijana kusimama na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Hasa ukiangalia sisi vijana ndo tuko na nguvu, lakini ndo tuko na uhuru wa kufanya mambo yetu kama tunavyotaka. Kwa hiyo naasa kila kijana, kaa kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Usikae ukalizika, pigana ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, na ndivyo Bwana atakavyo kutokea na kuonekana katika maisha yako.
Vijana yatupasa tumtumikie Mungu tukiwa tungali tuna nguvu bado.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja.
Mungu akubariki sana.